Watu wa Igawa ni watu wachapakazi sana, lakini kwa kutambua umuhimu wa kwamba mnalo jukumu kubwa ya kuchagua kiongozi wa kwenda kuwawakilisha bungeni, leo hii mmekusanyika jioni hapa ili tarehe 19 mwende mkafanye maamuzi sahihi kwa ajili ya hatima ya maendeleo yetu, lakini hatima ya wana Lugelele na wana Igawa, lakini na wana Mbarali. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, niwashukuru sana, lakini mimi kama ndugu yenu, mtoto wenu, dada yenu na binti yenu, nilipata fursa ya kuwa mwakilishi bungeni kupitia Wazazi Taifa viti maalum, lakini ile haikuniondolea uhalali kwamba mimi ni mtoto wa Mbarali, na haikuniondolea uhalali wa kujua changamoto tunazopitia kama wana Mbarali. Pale nilipopata fursa kwa udogo ule ule niliweza kuzisemea, lakini sasa nimekuja kwenu kuomba ridhaa yenu ili tushirikiane pamoja, tuwe pamoja, tuje tusemezane, tuje tukae pamoja, tukapeleke changamoto zetu, tukaziongezee nguvu zaidi, tukazisemee kwa nguvu zaidi, tukazisemee kwa spidi zaidi, ili tuendelee kuharakisha maendeleo yetu ya hapa Lugelele, ya Igawa, lakini maendeleo yetu ya Mbarali. Lugelele oye! Lugelele safi! Ninatambua tunazo changamoto nyingi. Ninatambua kabisa kwamba bado tunazo changamoto nyingi, pamoja na serikali ya awamu ya sita kufanya mambo mengi, kutekeleza mambo mengi ambayo yaliahidi kwenye ilani yake, lakini bado tunazo changamoto ambazo zinahitaji bado mwakilishi wa kwenda kuzisemea kwa nguvu zaidi, kwa kwenda kushawishi zaidi. Kama mnavyojua, keki ya taifa ni ndogo, lakini na sisi watu wa Lugelele, watu wa Igawa tunataka hiyo keki ya taifa. Kwa hiyo ni lazima tujenge hoja, twende tukapambane ili maji yafike hapa, barabara zetu zifike hapa vizuri, na huduma za afya ziendelee hapa. CCM oye! CCM oye!